Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumanne tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazorukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Hichilema kujadili mambo matano, anza ziara Zambia, kuhutubia bunge kesho, atoa maagizo kwa majaji kuhusu biashara Afrika. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Fatma Karume akoshwa TSN kutafuta historia yake, asimulia alivyokutana na mzee Karume hadi kufunga ndoa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. EAC yatabiriwa neema uwekezaji bandari Dar, habari katika ukurasa wa 3. Vijana wadako wakidaiwa kumtumia Mo kutapeli, habari katika ukurasa wa 20. Tanzania yahimiza umoja kukuza dijiti Afrika, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wananchi wahadharishwa upatu WhatsApp, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, sura 2, uteuzi wa Makonda CCM, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sababu mkataba TPA DP kuwa siri, wakati wadau wakihoji kutowekwa hadharani kwa mkataba wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Bosi TPA, wanasheria waeleza kisa mkasa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika daktari aonya wazazi diapers chanzo cha kusambaza UTI kwa watoto, habari katika ukurasa wa 3. Malori 250 yaliyokwama DRC yaachiwa, yazuiwa tena, madereva waonya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Chadema yataja sababu ya umasikini wa wananchi, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema amesema umaskini uliopo Tanzania si mpango wa Mungu bali unatokana na utawala uliopo, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ujio wa DP World kete bandari da, serikali yapongezwa kwa usikivu kuzingatia maoni ya wananchi, waridhishwa na uwezo wa DP World, waridhishwa na uwezo wa DP World ilikowekeza, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. MTOTO ADAIWA KUBAKA BINTI MIAKA 7 KULAWITI, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Waziri Slaa atumbua wanne ardhi Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. Bweni la ungua moto wanafunzi wanusurika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika mkurugenzi Jatu PLC mambo bado magumu, habari katika ukurasa wa 4. Mnada wa korosho kilo moja kuuzwa kwa bei ya juu zaidi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wapalestina 4651 wameuliwa katika vita, pia wanajeshi wa Israel wameuawa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika dhamira ya Samia uwekezaji bandari kuipeleka Tanzania kwenye neema, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, ikiwa hii ni sehemu ya kwanza ya makala hii. Pata nakala yako ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tundu Lissu aibua hoja mikataba ya bandari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Samia awapa angalizo majaji wakuu utatuzi wa migogoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. SMZ yajenga hospitali yabinafsisha uendeshaji wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Benki zajipanga kukabiliana na tishio la El Nino, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. CCM yasimamisha viongozi kashfa ya kuhujumu chama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Mtanzania aeleza kutoweka mwanawe Israel kwa siku 18, habari katika ukurasa wa 5.
Gazeti hili limeandika mabasi 19 yapigwa kufuri, mabasi 19 yapigwa kufuli kutoa huduma. Mabasi 19 yanayotoa huduma za usafirishaji mkoani Geita yamefungiwa kutoa huduma hiyo kutokana na kuwa mabovu. Na undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wakulima wasusa kilimo cha mpunga, habari katika ukurasa wa 10. Wakulima wa mpunga wa mkoa wa Shinyanga wameachana na kilimo hicho kutokana na ukame. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Mourinho aishangaa kadi yake nyekundu, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club Aziz Ki wakaa kileleni, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni DP World. Tanzania yazingatia maoni ya wananchi katika mkataba, mwekezaji kusimamia gati namba 4 hadi namba 7 ni bandari yote. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uteuzi wa Makonda CCM wazua gumzo, habari katika ukurasa wa 7. Marekani ya haha mipango ya Israel Hamasi, habari katika ukurasa wa 22. Diwani ahusishwa utapeli wa shilingi milioni 500, habari katika ukurasa wa 3. Mafanikio ya miaka 4 ya udhibiti wa LATRA, habari katika ukurasa wa 12. CCM yakwama kupora ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika makala ya Sitani ikiandika niandike juu ya DP World au Makonda, habari katika ukurasa wa 7. Michezo, gazeti hili limeandika haijakwisha Cairo itaamua, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri Jumanne leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mahakama Afrika zapewa maagizo. Rais Dr. Samia azitaka kutumia teknolojia kutatua migogoro, kutoa haki na kukuza uchumi. Ni kauli aliyotoa jana jijini Arusha alipofungua mkutano wa siku 5 wa jukwaa la majaji wakuu. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mpango, tunathamini ushirikiano wetu na Qatar. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi awapa salamu wapinzani. Wanasiasa kutoka vyama vya upinzani wameelezwa uchaguzi mkuu ujao hawatakuwa na hoja za kuzungumza majukwaani wakati wa kampeni za uchaguzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi CCM kimetekeleza mambo yote muhimu. Habari katika ukurasa wa 2. Wanaume waelezwa umuhimu wa kusindikiza wake zao clinic. Katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam Aziat Juma amewataka wanaume kujenga tabia ya kuwasindikiza wake zao clinic. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika watumishi 11 ardhi wasimamishwa kazi. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amewasimamisha kazi watumishi 11 waliokuwa wakifanya kazi katika halmashauri. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Walichosema wadau kuhusu uteuzi wa Mwenezi Makonda, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, mahakama tumieni teknolojia, asema TEHAMA itasaidia kuharakisha usikilizaji wa kesi, aeleza Tanzania ilivyofanikiwa wakati wa janga la Uviko 19. Samia atua Zambia kwa ziara siku 3, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania ni miongoni mwa maeneo matatu bora ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Samia nchini Zambia inaakisi uwekezaji bandari Dar, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Tanzania Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hawa tunao Mbrazil azitaja dakika 45 za kwanza, awatoa hofu mastaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ni African Football League saa 11 jioni leo Jumanne, Al Ahly vs Simba Cairo, Misri. Ni Simba 2 Al Ahly 2, matokeo ya mchezo wa awali uliopigwa Dar wiki iliyopita. Mwanaspoti limeandika kocha Singida agundua tatizo, pole kaze, haya ndiyo maisha nje ya Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika mwamba kamua Aziz Ki anajipigia tu Azam kama anavyotaka.
Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili likiandika top 5 ligi kuu Tanzania bara, Yanga wakiwa kileleni wakiwa na jumla ya alama 15 mara baada ya kushuka dimbani mara sita. Ijayo TPL ni Ijumaa Oktoba 27 saa 12 na robo jioni. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA Champions League leo Jumanne ni Galatasaray vs Bayern Munich, Manchester United vs Copenhagen, Sevilla vs Arsenal, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Gazeti hili likiandika top 3 ya vinara wa mabao katika ligi ya UEFA. Ligi kuu kesho Jumatano ni Coastal Union vs Mashujaa, mchezo utapigwa saa 12 na nusu jioni Mkwakwani. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni huyu ndiye Master Aziz Ki apiga hat-trick Yanga ya paa kileleni, matokeo ikiwa ni Yanga 3 Azam FC 2. Lazima kieleweke, Robertinho awafanyia umafia wa Arabu, Mo Dewji aweka mezani milioni 500. Ni Simba vs Al Ahly leo saa 11 kamili jioni. Guardiola ataka rekodi mpya Premier, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi azipiga hesabu pointi za Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Yanga Aziz Ki kileleni, wawashusha Simba na Baleke katika mbio za ubingwa na kiatu. Hata hivyo, habari katika ukurasa wa 23. Robertinho anika mbinu za kuipasua Al Ahly Misri, habari katika ukurasa wa 23. Baka andaa mechi kumwaga Messi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.